Professor Jay the Living Legend kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava ana heshima yake kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao walitengeneza imani kubwa sana kwa watu kuamini kwamba muziki huu hapa sio wa kiuni, kwa sababu watu waliamini hivyo way back. Sasa Professor Jay from now on tunamuona ana hang out sana na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Tanzania. From now on anafanya poa sana, namzungumzia Fred Vunja Bei, na juzi kati tukatoka kusign deal kubwa sana na club ya mpira wa miguu hapa Tanzania, nazungumzia Simba. Sasa ukaribu wao umeletwa na kitu gani? Ndio kitu ambayo watu wengi sana wafahamu na pengine wanahitaji pia kufahamu maybe kuna kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya Professor Jay na Fred Vunja Bei, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kabisa kwamba huenda sasa hivi Fred Vunja Bei ana support kila ambacho anakifanya mtu mzima Professor Jay. Haya yote ambayo yanazungumzwa, Professor Jay huyu hapa anayeweka wazi ili uweze kuyafahamu yale yote usiyoyafahamu kuhusiana na ushikaji wao ama ukaribu wa Professor Jay pamoja na Fred Vunja Bei.
Yeah, unajua kuna watu labda wanachanganya mambo. Vunja Bei ni Vunja Bei, ni company, au sio? Lakini ndani ya Vunja Bei kuna ile too much money ambayo ina wasanii wake, ya kina Whozu huko, kina Baddest, kina Odong na watu wengine. Mimi niko Vunja Bei kama influencer, kama mfanyabiashara mwenye madini yake, anaenda kusimamia na kuunganisha Vunja Bei na vitu vingine vinavyoendelea. Kuwa influencer ni maana yake ni kwamba kuwa mtu mwenye ushawishi wa kuiunganisha Vunja Bei na kampuni nyingine na watu wengine mbalimbali. So kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi, juzi tumesaini mkataba bilioni 2 na klabu ya Simba Sports Club ambayo bahati nzuri pia ni klabu yangu pendwa na mimi ni shabiki kindakindaki, na nikiwa kama influencer sasa hivi nataka niangalie jinsi ya kutoa Vunja Bei hapa ilipo kuiunganisha na dunia zaidi. Sasa tushapata dili ambazo nimepata mimi kupitia jina langu la Professor Jay ambayo nitaiunganisha huko kama influencer kwenye Vunja Bei, kuifanya Vunja Bei kafanye kazi zingine Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi kwenye East Africa, kwa sababu sasa hivi tumebase sana Tanzania. Lakini kingine kikubwa ni kwamba najaribu kuitengeneza Vunja Bei. Kama tulisaini na Simba mkataba bilioni 2 T shillings, sasa hivi naanza kuichungulia 2 billion US dollars. Yeah, twende kwa mapana yake na vitu vingine, kwa sababu ni mgodi unaotembea na wote mnajua, na hatuko kwenye udhaifu, mind zetu ziko open na zinafikiria vitu vingine. Ndio maana kisia eti kuna vitu vinaendelea kama hivi kwenye muziki, yani nakasirika kwa sababu naona Vunja Bei ana miaka mingapi? Ni kama hao vijana ambao wanaendelea wengine. Yani tujitahidi tufikirie big, tuende tufikirie kikubwa kabisa ili tufanye kitu kama hicho. So huenda tukafanya mengine makubwa zaidi na zaidi, lakini kwenye hivi vitu vingine bado na urafiki na watu wote sana, na naheshimu sana kikosi kazi, naheshimu sana watu wote wanaofanya hip hop. Yeah, Professor Jay is in the building.
Update.